Then is a man of God.
Can something. Mwache kwanza usim reveal, ataanza kupata vita mapema. Liprotevelikombre iko paradosh. So people of God, Mungu awabariki sana. We are here live, tuko Instagram live. Niko mlimani hapa kwa Moshi Kilimanjaro, as you can see. Here with my daughter here, Prophetess Christina. Here with the businesswoman Anastasia. I'm here with the man of God Daniel. Others are coming. Umemwelekeza anapanda?
Yeah.
Hapa watu wa Mungu ndo pali change my life hapa. Yaani pale ndo nilikuwa nikija Kilimanjaro. Wakati naishi Kilimanjaro nilikuwa na keti pale na bench langu pale, I was moving in realms. Huko nilikuwa naenda kujificha na Mungu peke yangu bila watu. Hapa nilikuwa sehemu ya maombi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nipo sehemu ya kiroho sana mahali hapa, mtu wa Mungu, eneo ambalo huu mlima ulishift maisha yangu entirely. Kwa ni mlima ambao yani it feels like home to me. Yani mimi it feels like home. Kwa hiyo kwa nini tuko mlimani kwanza? Tuko mlimani kwa sababu imempendeza Mungu nije hapa na my sons and daughters wawe sehemu ya kupartake kile ambacho Mungu alianza kwenye maisha yangu, si ndio? Kwamba wamekuwa wanaona kwamba prophet asili yake ni wapi? Yani mbona the way he moves with God. Nilikuwa namuuliza leo Mungu asubuhi, si ndio? Jana njiani. Then jioni nikawa naongea na my rib, nikawa namuelezea. Nikamwambia Mungu, yani naomba niambie kitu kimoja kwamba katika hekima yako yote na rehema zako zote, si ndio? Niliqualify wapi mpaka ukahisi kwamba unaweza ukanitumia? Si ndio?
Yeah.
Ni kweli tuliburuzana, nikakimbia kimbia, ukanipa nabii akanilea, baadaye nikajidai kwamba ndio labda pati ya kulipa gharama, sijui kufunga, kuomba. Kikiwalisia mbele za Mungu, hiyo hata haina maana.
Yeah.
Haidecide kwamba akutumie.
Said.
Unaweza ukafunga mpaka ufe.
Yeah, ni kweli.
Sasa nikawa na maswali mengi kwamba God, yani
God's gifts are without repentance.
repentance. You see? Akikupa achukue. Ndio maana inabidi uendeshwe na matunda ya Roho, usiendeshwe na karama. Karama ikikuendesha unaenda kuzimu na karama.
Kweli baba?
Ehe. Yaani karama kuzimu sasa hivi kuna watu wengi wana karama ambao walikuwa generals duniani. Wako kuzimu sasa hivi wamefungwa kwenye magereza. Wamekufa na wanasubiri ziwa la moto. Lakini ukiwa na matunda ya Roho Mtakatifu,
Yeah.
you are safe. Sasa nikiuliza hapa vijana aidha ambao wana wito wa kimungu, wengi hawajui hata matunda ya Roho Mtakatifu, wanajua karama. Nataka nitabiri kama prophet. Yani prophet unatabirije hivyo? Deliverance zako inakuwaje? Yani angels, umeona ukitaja malaika kweli malaika ana deliver mtu.
Kweli, yeah.
Inakuwa vipi? Hivyo vyote hizo hazina majuto, Mungu akikupa anakupa.
Yeah.
Kinacho determine ni character. Ndio maana epuka kuita tu mtu mtandao mtandaoni babangu, babako hao. Online baba, unahitaji baba mtu online. Hujui tabia yake. Babako analala na kwaya nzima, unamuita baba kwa sababu yuko live tu. Una connect na maspirit ya ajabu, unaanza kuwa na funny characters. Character ndio determine. Nguvu na udhihirisho wa Roho wa Mungu ni vizuri sana. Lakini character iwe sehemu ya kwanza ya kudetermine. Kama hapa natakiwa nikae kulelewa. Character. Kuna tabia ya Yesu pale. Ni mwanadamu, kuna madhaifu ya mwanadamu atakuwa nayo. Lakini je, kuna tabia ya Yesu ndani yake?
Yeah, yale matunda yeah.
Matunda, yani focus kwenye matunda. Ukifocus na matunda, karama zinakuja free. Sasa watu wanajiumiza kufanya mifungo na kuomba karama. Karama ziko ndani ya Kristo Yesu, yani Roho Mtakatifu ndio za kwake karama na matunda. Kwa focus na Yesu, Roho wa Mungu akifurika ndani yako, karama zina manifest zenyewe. Si ndio? Be filled with the Spirit of God.
Endelea kuja.
Unapojazwa na Roho Mtakatifu, karama zinadhihirika zenyewe automatically. Kwa unakuta watu wanaotafuta karama hawazipate, wanachelewa.
Endelea.
Wanachelewa kupata karama. Lakini ambao wanafocus na matunda ya Roho Mtakatifu wanapata zote double. Kwa zawadi kubwa ambayo Mungu anaweza kukupa ni yeye mwenyewe, sio karama. When God gives you himself. Kwa alivyokuwa anamleta Yesu msalabani, alikuwa anatuonyesha kwamba nyie karama sio kitu. Nilikuwa na manabii kuanzia mwanzo wanatabiri. Lakini kwa nini nimemleta Yesu? Yesu ndio ukamilifu wa karama zote.
Yesu ndio ukamilifu wa matunda yote ya kiroho. Na yule ndio ukamilifu halisi.
Yeah. Amen. Ni kweli baba, yani you are very right my father.
Yeah? Watu wana sweat na karama hizi. Unafunga miezi mitatu unaomba karama ya kutabiri. Child of God.
Na sasa hivi watu wanataka sana kutabiri, sio maisha kwaje? Yaani mtu anataka tu atabiriwe basi, lakini akishapewa lile neno anapuuzia.
Yeah. Yeah, disappear. Ndio maana unakuta unabii mwingine hautokei. Kwa sababu kwenye unabii una kitu cha kufanya wewe pia, una nafasi yako.
Yeah. Lazima upush utokee.
Lazima ukae sawa na Mungu. Si ndio? Lazima ukae sawa na Mungu. Kwa hiyo kuna conditional prophecies, alafu kuna unconditional prophecies. Condition ni zile ambazo zina conditions. Kwamba ukifanya 1 2 3 hii itokei, 1 2 3 hii inatokea. Unconditional ni zile ambazo Mungu ameshaamua kwamba itakuwa. Kwa mfano kifo ni unconditional prophecy. Hiyo huwezi kuzuia, you will die someday. Kwa ni mfano unconditional prophecy. Yaani huwezi kuzuia, hata ufunge na kuomba, you can't stop it. Si ndio?
Amen.
Samahani nimechelewa.
Shamsa. Karibu.
Amen. God bless you, Shamsa. God akubariki sana. Hallelujah.
Karibu.
Beruski velemante lehuzes. People of God, I'm with the people of God here, Prayer Mountain.
Shamsa.
Hii ni Moshi. Hii ni Moshi. Yes. Kwa naeleweka vizuri eh?
Ndio baba.
Kwa unakuta mtu anapokuja kwangu, prophet, naomba ni anoint, alafu namsikiliza kwanza. Okay, sasa nini unataka kitu gani? Napenda unavyotembea na Mungu. Unavyotembea naye kwa namna gani? Yaani kipi specifically unapenda? Kitu atakachokiongea, si ndio? Najua kwamba huyu kiroho yuko mature, leo anahitaji kuendelea kujifunza. Si ndio? Kwa sababu cha kwanza inabidi kiwe character. Si ndio?
Ndio.
Unapima character. Hao malaika unaoona manifestation na kila kitu ni matokeo ya kukimbizana sana matunda ya Roho Mtakatifu. Si ndio? Na watu wanadhani kwamba kuna matunda ya Roho Mtakatifu, kwamba huwezi kukasirishwa. Kuna kitu kinaitwa holy anger, hasira ya Roho Mtakatifu. Kuna level ukienda na Mungu unakuwa hata na hasira ya Roho Mtakatifu. Chochote ambacho mtu anafanya ambacho kinakukwaza kihuduma, unaona kinarudisha nyuma mwili wa Kristo, una react in a very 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 harsh way.
Yeah.
Unaweza ukadhani ni wewe, yani mtu akiangalia nje anajua ni wewe, lakini not you. It is the spirit from within. Analia ndani yako.
Ndio. Au anahuzunika.
Anahuzunika. Kwa sometimes sio kwamba you are harsh, you are spiritual. Kwa sababu nadhani ukiwa spiritual, yani ndio ile, yani AI, no. Sio Shamsa? Yeah, you have to be a bit strict if you want to work with God. Kuwa strict na your vision. Na yote ambaye ana mess na your vision, kuwa very strict. Yani make it very clear. Si ndio? Kwa hivi vyote nawaambia kwamba huu mlima ulibadilisha maisha yangu. Nawaambia hivi vyote kwa sababu nataka mpate msingi mzuri na Mungu. Mkitoka hapa mkajue kwamba pamoja na historia yote niliyowaambia ya Mungu kunitumia na huu mlima kubadilisha malaika, kata vichwa majoka, Kilimanjaro yote hii, vitu vingi sana vimetokea hii ardhi. Vitu vingi sana. Lakini katika vyote hivyo matunda ya Roho Mtakatifu yataamua ndani yako. Nilipata encounter nyingi na malaika na viumbe vingi sana. Lakini siku ambayo nilipatana na Roho Mtakatifu, nikamuelewa, nikaanza kumsikia na kufuata maelekezo yake, ndo kukutana kwa kiungu ambako sitakuja kusahau. Holy Spirit, child of God, you can talk with the Spirit. Sio roho ambayo inaelea hewani, yule ni mtu, yani you can touch him in the spirit. Anashikika rohoni. Ukikamata ufunuo wa Roho Mtakatifu ni nani, child of God, umeshift kwenye, yani kila kitu umeshift. Biblia inasema, nitakusomea hapa andiko la ni Mwanzo 15:1. Utanielewa kwa nini nilikwambia kwamba kitu kikubwa Mungu anaweza kukupa sio karama yoyote, sio utajiri, sio huduma, sio chochote, ni yeye mwenyewe. Ndio siri ya Ibrahim. Ndio maana Ibrahim alikuwa baba wa imani na mpaka leo ana ulimwengu wake. Si ndio? Mpaka leo ana rem. Baada ya mambo hayo, Mwanzo 15 mstari wa kwanza, si ndio? Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Imagine. Biblia ya Kiingereza inasema I am your great reward. Kwa hivyo vingine vyote ni rewards. Lakini great reward ni pale anapokupa yeye mwenyewe. Yeye Mungu anakupa wewe yeye. Kwa anakupa wewe wapi? Amekupa Kristo Yesu. Yaani yule Yesu ndio ukamilifu wa utajiri wote unaoomba kwa Mungu, huduma yote unaomba kwa Mungu, mke unayemwomba kwa Mungu, mume, biashara, Karama, kila kitu kimefungwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa watu hawana mahusiano ya kina na Yesu, anaenda kuomba karama ya ku deliver watu, karama ya uponyaji. Unaenda kuomba karama ya uponyaji mtu ambaye huna mahusiano naye. Kwa unakuta unaingia kwenye mifungo ambayo hujaongozwa na Roho Mtakatifu. Una sweat, unakauka. Kwa sababu unamuomba mtu ambaye huna mahusiano naye. Kwa naye anakuangalia, lazima akupime sana moyo. Lazima utafeel moto mzuri. Haijaumbwa maisha ya kiroho magumu hivyo. Kuna gharama za kulipa ambazo ni discipline tu. Yesu anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Hiyo ndio ilikuwa level ya juu ya sacrifice. Shika amri zangu. Anachokuambia Roho Mtakatifu fanya, fanya. Anachokuambia usifanye, usifanye. Mateso mengine yote tunajipa wenyewe kwa sababu tu ya njaa ya karama. Njaa ya karama kwa mtu ambaye huna mahusiano naye. Ah? Nilijifunza hicho muda mrefu nikaona God. Hii nimeistukia na nika change gear. Nikaanza kuona manifestation. Niliwaambia kanisani my sons and daughters, nikamwambia huu mwaka ulivyoanza, si ndio? Nimwambia Mungu hiyo miaka mingi mimi nimefunga na kuomba sana. This year wale ambao mko karibu na mimi mnajua mimi I fast. Yaani mimi kwenye mwezi napumzika siku chache sana. I fast a lot. Lakini imagine nilikuwa na fast zaidi ya hivi. Kaambia God, nimeshafunga na kuomba sana, sasa inatosha. Mbona uchumi sioni? Unajua kuna muda unafika unamwambia Mungu hebu tuongee sasa tuelewane. Yaani tuache hisia hisia kwamba nakupenda tu, nakupenda however, nakupenda vipi however vitu vyangu haviendi. Eh? Unajua kuna ulokole ukiukubali ndio maana watu wanarudi nyuma, eh?
Yeah.
Kuwa mkweli na Mungu. Hii season nataka hela.
Hii season nataka hiki.
Eh? Hii season ninataka hela. Hii season.
Hiyo baba kweli ni kweli.
Yaani Mungu anapenda watu wa namna hiyo unajua. Yaani nyoosha maelezo.
Yaani kama juzi baba ni samahani na kukatisha hivyo hivyo nikaa kitandani nikamwambia Mungu, hii hali mpaka lini? Lini unaleta mwenza lini? Usiku huu nikaoteshwa, nikamwambia tulia. Anakuja. Nikaoneshwa kabisa ameshika Biblia, niko tena vile nilivyovaa kanisani kwako siku ile anakuja ananiambia Ana, nimekuja. Ananiita Mwanisi, njoo, njoo nifuate. Alafu asubuhi ananiambia you will never chase love. Ni kweli. Kwa hiyo yatakuja yani without mimi yani kuwa na demand hivyo.
You saw a vision.
Yeah.
Ya nani?
Ni yani nili kanisani yani nilimwambia Mungu sasa I need a partner.
Ndio
Hali mpaka lini? Yani nilikuwa namuuliza Mungu, hali mpaka lini? Mbona hivi?
akawa anakuja.
Yani yeah. Usiku huo huo nikaambiwa, yani tena nikapata amani kabisa, usiwe na wasiwasi. The person is coming. Na atakufuata. Yani hutatumia nguvu, yani it's simply kwamba atakuja, I want you hivyo.
Then asubuhi you called me.
Yes.
Nikamwambia you'll never chase.
Nikamwambia my daughter, you never chase. Na mimi asubuhi asubuhi nikasema hivyo hivyo, mimi sitakiwi ku find a love. Yani a love. Yani asubuhi nikajiambia hivyo na wewe ukaniambia hivyo hivyo. Yani kama nabii nimejisemea mimi kwamba sitahangaika yani sitahangaika kwa mambo haya.
Yeah.
Na wewe ukaniambia neno hilo hilo.
God is good, eh? God is good. Si ndio?
Yeah, ni kweli. Yeah.
Kwa siri imefichwa kwenye nani? Siri imefichwa kwenye kumkamata Yesu. Kwa maana kuna baadhi ya teaching tunafundisha kwa sababu tunajua watu waendelea kukua. Si ndio?
Yeah.
Kwa kikubwa cha kwanza ni kwamba kuwa kina na Yesu. Si ndio?
Amen.
Yes, mali na fedha zitakuja lakini zimefichwa ndani ya huyu Kristo. Si ndio? Mpende tu, milango mingine inafunguka ukimpenda tu Yesu. Eh? Love God, love Jesus. Things will surely happen. Ndio? Utaepuka mifungo mingi ya hisia hisia, maombi mengi ya hisia hisia.
Pale wale lazima nikafunge kavu mpaka kitokee.
Funga kavu. Mtoto wa kike unafunga 40 kweli. Unakunywa maji tu. Kama nimeelekezwa Roho Mtakatifu sawa. Nikifunga 40 kwa sababu tu ya kuomba eti praying for partner. Labda kama Mungu akufunulia kweli funga 40 au kuna vita mahali. Hii kwa hisia hisia tu kwamba yani just want. Don't kill yourself, yani don't kill yourself. Elewa tu principles za kiroho. Kama mimi kitu kinafundisha sana ibadani ni principle.
Yeah.
Ukielewa principle. Kwa mimi nikamwambia Mungu nataka uchumi, yani I know I'm a prophet.
Nataka uchumi serious. Sio ule uchumi hizi hela za kula tena, unajua? Akanipa maelekezo. Nikayafanya. Alafu nikamwambia sasa listen. Mimi naomba tuingie makubaliano. Mimi ndo nikaomba ile request. Nikamwambia from today. From today. Nikienda kwa babangu wa kiroho, kanisa lake ku attend ibada yoyote, sawa? Kuna kiwango cha sadaka usiponipa sitoi. Umeona hiyo? Sitoi. Kiwango gani? Kiwango ambacho nikikivunja kwenye utatu, ule utatu, si ndio? Bado inabaki ya heshima. Nikambana hiyo kodi hiyo. Nikaomba, tukakubaliana. Na kweli, na Yesu mwanzo alinipima. Kwa nikienda ile haijafika sitoi. I live. Nimeenda hiyo wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ikawa inaenda. Wiki ya nne, ya tano akanikaushia tena. Na mimi nikakausha. Nimeenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu akawa na wiko serious hiyo. Milango ikawa inafunguka. Mpaka leo hii ndio sehemu ya maisha yangu. Mpaka leo hii. Kila baada ya ibada yangu, kila baada ya ibada pale pale naambia kabla hiyo sadaka ijaenda popote pengine itumwe church kwa mzee, my spiritual father. Sasa mimi kama prophet inabidi nifanye ninachowafundisha nyie. Kwa ile sadaka hata kabla haijatoka church inatolewa fungu la 10 inatumwa kwenye altar kule. GS anafanya every Sunday. GS anafanya hivyo. Inatumwa. Kwa sababu mimi natakiwa nianze ku practice ninachofundisha nyie ili kifanye kazi kwenu. Mimi ni practice. Umeona? Nikabana hiyo kona hapo. Lakini katika vyote watu wengi wanatafuta vitu ambavyo ni kumshika tu Yesu. Yesu ndio ukamilifu. Biblia inasema yeye ni vyote katika vyote. Si ndio?
Nataka vitu vyake, hamtaki.
Taka vitu vyake, taki Yesu. Nafundisha siku moja nikafundisha, nilikuwa nafundisha nini? Nilikuwa tunacheka, nikamwambia mfano ambao watu wataelewa haraka labda Instagram, si ndio? Wewe umekula nauli ya mbaba wa watu. Sawa? Na akapanda na SGR akatoka huko anakotoka, kaja Dar es Salaam. Kalipia na hoteli. Umekula nauli yake. Unafika Dar es Salaam, anafika Dar, akusubiri hotelini, au shiki simu. Au ghafla unasema unaumwa. Au ushiki simu. Ni fair? Alafu kesho na kesho kutwa umekwama tena unampiga yule mbaba akusaidie. Atafanya hivyo? Ndio tunavyomtreat Mungu. Tunamtreat Mungu kama mbaba. Ukitaka muelewe vizuri, hebu muweke position yani huo mfano ukifikiria vizuri utaelewa watu wanavyomtreat Mungu vibaya. Umeona? Tunamtreat kama option. Kwa tunaenda tu muda wa kudemand kitu. Baada ya hapo hatuna plan naye yani. Kula nauli ya watu hapo wewe diet yetu upokee simu. Nenda binti yangu. Sasa ndio umechagua maisha ya hivyo. Eh? Mimi siwezi nikakusupport ule nauli ya baba watu. Kama umekula nenda ukalipe gharama. Si ndio?
Can't relate.
Baluve kelibratos, eh?
I can't relate.
Lucy Martina Maliko Payadias. Hey. You can't relate. Kuna watu hapo wanaweza kurelate. Naona Instagram watu wanacheka huko. Okay, I've captured the revelation. Hallelujah. Kwa tunakubaliana kwamba tupo hapa kwa kusudi maalum, si ndio? Tunaenda kuomba. Lengo la kufundisha ni kwamba naivuta nafsi yako kwenye anga fulani la kiroho ambako nimesimama. Umeona? Sababu neno ni roho. Ninavyotamka fulani neno linaingia kwenye ufahamu wako, maana yake naivuta roho yako mahali nilipo. Umeona? Lakini katika vyote watu wa Mungu, pamoja na kuambia huko mlimani kuibadilisha maisha yangu, pamoja na vyote, ni nilipokuja kutambua kwamba Roho Mtakatifu ni nani na kumfuata na kumtii na kumpenda tu sana. Ndio ili shift my life. Malaika wanafuata watu ambao wanapendana na Yesu. Si ndio? Ukiona udhihirisho wa malaika, malaika wanakupenda tu for no reason, kwa sababu yani wewe Yesu anakupenda.
Unajua? Kwa hiyo they want to be around you kwa sababu una ile level ya utukufu, yani huyu kijana ana kitu gani special, mbona yani Yesu anampenda hivi, hebu let's be around this boy. Umeona? Ndio maana tukiwa church pale, kuna siku tulikuwa ibadani, alafu nikamwambia kuna vitu vilikuwa wazi, nikamwambia hamna kitu ambacho kiko wazi hata kimoja. Waka surprise. Alafu sijaelezea, alafu nikaendelea na ibada. Hakuna kitu kinakuwa tu pale. Sasa tunapofanya ibada, malaika ambao wako zamu na ambao hawako zamu wanapenda kututembelea. Na usije kujua kuhusu malaika, malaika ni kwamba wanakujaga kujifunza pia. Kwa sababu malaika ndani yake hana Roho Mtakatifu. Malaika hajazaliwa upya mara ya pili. Roho wa Mungu hakai ndani yake. Wewe ndio una Roho Mtakatifu. Kwa kuna baadhi ya masomo unatamka na kuyafundisha, yeye mwenyewe inabidi ayasikilize kwa sababu ni revealed, ni fresh revelation. Kwa hiyo pia anasikia. Malaika hawajui kila kitu. Wewe umembeba mtu ambaye anajua kila kitu, vyote vyote, misingi yote. Malaika hajui kila kitu. Kuna vitu ambavyo Mungu ameficha ni siri kwa ajili yake. Kwa sababu last time ameshare na malaika ndio alitaka kumpindua. Eh? Last time ameshare nao walitaka wampindue. Kwa from then ndo akatufanya kwa mfano wake. Akaona hao watu wangu nitawapenda, nitawaamini, nitaweka roho wangu ndani yao. Ndio maana hakuna mwanadamu amewahi kuweza kumpindua Mungu, kwa sababu Mungu alishakuweka kwenye kona. Yaani wewe ushakuwa kwenye kona tayari, kwamba uliyepewa ni roho wa Mungu mwenyewe ndani yako. Kwa hiyo tayari ameshakuweka kwenye kona, pap, huwezi kuweza kumpindua. You see, eh? Tuko pamoja? Kwa tunakubaliana kwamba katika vyote unavyofanya, cha mwisho kinachokuja kuamua ni rehema za Mungu, neema ya Mungu. Jitihada zote hazizidi neema na rehema zake. Si ndio? Fanya jitihada zote, lakini huwezi kuzidi neema na rehema zake. Ukielewa hapo, you are gone. Kwa utapata muda wa kuomba hapa, we speak in tongues, si ndio? Alafu baada ya kuspeak in tongues tutatoka online nianze kudili na maisha yenu, si ndio? So let's pray. Mazile broshia taya baruta kadabrantes. Mwambie Mungu, you are my great reward. Kama ulivyomwambia Ibrahim kwamba wewe ni thawabu yake iliyo kuu, wewe ni thawabu yangu iliyo kuu. Najua dunia inaweza kunipa, tusiwe watu ambao tunaomba vile vya urithi. Sawa, cha urithi kinakuja haraka, lakini kuna ile kuna zawadi na urithi. Kuna inheritance, alafu kuna hizi rewards, normal rewards. Si ndio? Rewards ndio ile alipewa na nilio Ishmaeli. Si ndio? Kwa sababu alikuwa ni mwana ambaye yuko nje ya muda, kwa hiyo aliharakisha. Kwa matokeo ya kuharakisha ni kwamba unapewa reward, thawabu tu ndogo. Lakini urithi unachukua safari na Mungu. Kwa urithi alipewa Isaka, kwa sababu na Isaka ndio mpaka leo sisi ndio uzao wa Isaka.
Ni kweli. Mwana ni kitu kikubwa.
Kitu kikubwa. Kwa usimkatae Mungu au kumkimbia ukiona mchakato unakuwa mzito. Wewe using'ang'anie zawadi wakati Mungu anataka akupe urithi. Unang'ang'ania zawadi, Mungu ana plan kukupa urithi. Isaka ana take time. Si ndio? The prophetic angels tunao, lakini isitufanye tukataka kuskip season za Mungu. Si ndio? Umemwambia Mungu, popote ambapo niliteleza ninaomba rehema zako kwa jina la Yesu Kristo. Na ninakiri kwamba sasa wewe ndio thawabu yangu iliyo kuu kuliko chochote ambacho nilidhani kinaonekana kwa namna ya kawaida. Haleluya. Berushka Paradias. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Ninaomba kwa ajili ya watu hawa waliofika mbele zako. I'm praying for my sons and daughters popote walipo, waliopo hapa mlimani, ambao wako Dar es Salaam, wako Nairobi, for those in different countries, popote pale walipo kwa jina la Yesu Kristo. I'm praying for them. Naombea neema zaidi, kufanikiwa katika yote, wakasimame na kushinda katika yote. Maseprekelibaradosapaya eluje perelige berante lehuve maskoze hidaba. Ninaomba rehema kwa ajili yao. Uliwapa mamlaka Petro, mamlaka ya kuhukumu na kusamehe. Natamka hukumu kwenye kila ovu juu ya maisha yao, kila spirit yoyote ambayo inakusudia uovu kwenye maisha yao, hatima zao, familia zao. Natamka hukumu kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Natamka hukumu kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Baruske velehide berantes male broshe velige beras lozubre idigabante mante eluza paradia levrato sapaya epre ile berugia mante lehuve baluze kelevranto marahidas Zelusha harea diamonta ebrante peligados. Natamka hukumu kwa kila roho inayotaka kupambana na maisha yao, lakini pia natamka rehema juu ya maisha yao. Damu ya Kristo Yesu isafishe kila hukumu iliyotamkwa ambayo kweli ina haki juu ya maisha yao, ambayo ni kweli imesimama kama mashtaka juu ya maisha yao. Natamka kwa jina na damu ya Yesu Kristo, the blood of Jesus, damu ya Yesu Kristo ipite na kutakasa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la damu ya Yesu Kristo. Maliko paradiavante lehuja retoza paradias. Mercy, O God, mercy, O God. I am praying for mercy for myself. I am praying for mercy. Popote tulipotenda uovu mbele zako, kwa kujua, kutokujua, kwa kuwaza, kunena ama kutenda, naomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya wanangu na kwa ajili ya mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo Kilimanjaro, mwili wa Kristo Dar es Salaam, Arusha Tanzania, mwili wa Kristo Afrika na ulimwenguni. I am praying for mercy. I am praying for mercy. Mazekete jelebrante keluzi ya paya. Ninaomba rehema na mahakama yako ya mbinguni. Roho yoyote iliyosimama kushtaki mwili wa Kristo, kushtaki mwili wa Kristo, tunaitamkia kwa jina la Yesu Kristo, haina mamlaka tena. Rehema zako zinajitukuza juu ya hukumu. Neno lako linasema rehema zako zinajitukuza juu ya hukumu, katika jina na damu ya Yesu Kristo, katika jina na damu ya Yesu Kristo. Mazelebranto sevelige berash zele kombre iko paradias zele broso veliga baya levrendi kosuve keliba razo kateles zelebrasu veliba gatos zebrate keto. Anastasia, help your sister. Mazegedes. Yes, daughter. Yes. Shamsa, come help your sister. Mshike nimwombe. That's the power of God. That's power, child of God. Mazuvre diga baros.
Katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu
Take this one. Nipe oil. Give me oil.
baridi ya kuachilia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ikakuachilia kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Liparus. Yes. Dani, shika, record.
Kila kilichokushinda maisha yako Bwana, kaachiliwe leo kwa damu ya Yesu, ikaachiliwe leo kwa damu ya Yesu, ikaachiliwe kwa damu ya Yesu.
Record.
Kila
Tunakiondoa katika jina la Yesu, katika jina
yakaachiliwe kwa damu ya Yesu, ikaachiliwe kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kuviachilia leo Bwana, tunakwenda kuviachilia kwa damu ya Yesu, tunakwenda kuviachilia kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu.
Barusa kato. Who are you? Angel of the Lord, Sarakiel, Sarakiel, nikamatie hiyo roho inyamaze kimya. That's the angel of the Lord. Angel of the Lord. Niletee hiyo roho hapa.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Niletee hiyo roho, malaika wa Bwana.
Inavunja kila
Yes. Who are you?
inavunja kila
Wewe ni nani? Who are you? Kwa nini unazuia maisha ya binti yangu? Wewe ni nani? Ha? Wewe ni nani? Moto katika jina la Yesu Kristo. Fire, fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Katika jina na damu ya Yesu Kristo. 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 Fire, fire in the name of Jesus Christ. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Then comes
Moto kwa jina la Yesu Kristo. Barusa kato. Livre lige berato kosuve ketai. Le suparadoshete.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Mazege de boshataya.
Tunayeyuka huo moto wa Roho Mtakatifu, tunayeyuka huo moto Bwana, ukapeleka kwenye
Valiko paradias. Child of God, hii ndio maana ya kuwa mlima wa maombi. Na prophet Adriel, nikamatie hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Angel of the Lord, nikamatie hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kamata hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Finya hiyo roho, kamata hiyo shingo, itoe taarifa katika jina la Yesu Kristo.
kila mamlaka za
Are you? Hautaki? Eh? Malaika wa Bwana, nyanyua upanga wako. Nyanyua upanga wako, malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana, nyanyua upanga wako.
Acha, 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 acha,
Nyanyua upanga. Niache sasa, unataka utakata wa kuongea.
acha.
Unaongea? Eh? You will talk. What do you want in her life?
Hawezi.
Hawezi nini? Kuja kwangu. Nyie ndo mnamzuia binti yangu? Eh? Ndo mnamzuia? Kwani mnazuia maisha yake? Nyie ndo mnakula uchumi wake. Eh? Mnatafuna uchumi, hii mikono haikai na kitu hii. Nothing to show. Eh? Katika jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus Christ. Fire all over. Fire all over.
Kila mlango moto kwa jina la Yesu Kristo. Achia nyota yake. Achia uchumi wake kwa jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus. Fire.
Tumesema
Mnataka nini kwa maisha yake?
hata mtumikia Mungu.
Hata mtumikia Mungu. Kwa nini? Hawezi hao. Kwa hiyo mnazuia mimi huyu asije kwangu. Umesema asije kwangu, why? Mimi nitafanya nini akija kwangu?
Kwa nini atumikie?
Eh?
Kwa nini atumikie?
Kwa nini atumike kwa Mungu? Eh? Ni hamtaki? Kwa nini hamtaki? Ha? Kwa nini hamtaki atumike kwa Mungu? Ha? Mataifa atayagusa. Yatamfuata.
Huyu ni mtu ambaye hapa
Malaika wa Bwana, Angel Sarakiel, na kuamrisha kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana na kuamrisha kwa jina la Yesu Kristo. Angel of the Lord, nyanyua upanga wako kwa jina la Yesu Kristo. Funga mikono hiyo, hii roho. Funga hiyo mikono kwa jina la Yesu Kristo. Angel of the Lord, malaika wa Bwana, nyenyekeza hii roho kwa jina la Yesu Kristo.
wewe
Katika jina la Yesu Kristo.
unatujua sisi ni kina nani?
Mazuberedos Kali prante velehuje kedias Masubreke di lamonte lehoves Lezuja kataya Imperelige beras Zevrede berusa katai Lezuve ketei. Who are you? Why are you stopping my daughter? Who are you?
Hataweza
Ataweza nini?
kutumikia
Kumtumikia Mungu. Kwa nini wewe kama nani unaongea hivyo?
mataifa hayatafunguliwa.
Daughter, hii ni covenant. Umeona hiyo?
Amen.
That is the covenant ambayo aliruhusu yeye.
Ah.
Huyu sio pepo. Hapa tunadili na covenant.
Amen.
Kuna ranks za spirit, kuna vyeo vya roho. Ukiona roho mpaka hivi inakimbizana, sawa? Hiyo ni altar, ni covenant ambayo inahusika na kwao.
Hatutaki.
Hamtaki atumikie Mungu. Kwa nini mlikuwa mnazuia kuja kwangu huyu binti?
Taki.
Kwa nini mlikuwa mnazuia asije kwa prophet?
Wewe unataka aende ili iweje?
Ili nifungue maisha yake amtumikie Mungu.
Ili hayo mataifa yaweje?
Yampokee Yesu.
Hapana.
Eh?
Hata kwanza hatapanda hata ndege.
Utapanda ndege. Sasa wewe unaona akili, wewe mwenyewe mbona upande ndege sasa? What's the spirit?
Amen.
Maziwa mtu asipande ndege afu upande ndege.
Amen. Hatapanda hata ndege.
Ha? Why?
Atapanda kwa jina la Yesu, atapanda.
Na tabiri atapanda kwa jina la Yesu Kristo.
Hataonana.
Unabii wako wa kipepo sitaupitisha kama nabii.
Amen. Hataonana na watu.
Don't play tricks with the prophet.
Hataonana na watu.
Bazule kreto velegoshia tires. Child of God, this is exactly what is happening at the prayer mountain. Kwa kuna mmoja unaniangalia hapa nawe pia una vita hizi.
Kwa hiyo amechagua kumtumikia Mungu.
Ndio, amechagua.
Hatutamruhusu.
Why?
Yeye kama nani?
Atakufa.
Hawezi kufa kwa jina la Yesu.
Hawezi kufa kwa jina la Yesu.